Tunaweza tukaenda pamoja. Unaweza andika tu siri ya utakaso. Unaweza andika tu siri ya utakaso.
Amen.
Siri ya utakaso.
Amen.
Siri ya utakaso.
Yes.
Siri ya utakaso. Watu wengi tunadhani kwamba mtu kuitwa mtakatifu ni lazima awe ameshakaa ndani ya wokovu kwa muda mrefu. Kuna watu nadhani au watu wengi tunadhani kwamba mtu kuitwa mtakatifu ni lazima awe amekwisha kukaa ndani ya wokovu kwa muda mrefu au kwa miaka mirefu, miaka mingi. Lakini sivyo ilivyo, bali utakatifu huwa unatokea pale mtu anapoamua kusema ninampa Yesu Kristo maisha. Yaani ulipoamua kuokoka na kumvaa Kristo, ukavua utu wa kale, ukavua ile hali ya kuharibika, ukavaa kutokuharibika. Kwa maana ya kwamba kumvaa Kristo tayari umefanyika kuwa mtakatifu. Haleluya. Lakini utakatifu hauna tabia ya kudumu kwa mtu asiyejua kujitunza. Ndio maana huwa anasema, yaani mtu asiniambie niliokoka mwaka 2006. Niliokoka mwaka, kuokoka kwangu mimi ni kila siku. Wokovu kwangu mimi ni kila siku. Unanielewa zungumza? Wokovu kwangu mimi ni kila siku. Kwa sababu niko katika uwanja wa vita ambao saa yoyote na sekunde yoyote naweza livuruga. Na utakatifu kaondoka. Na utakatifu kaondoka. Nimesema bali mtu anakuwa mtakatifu pale tu mtu anapoamua kuokoka na kuachana na maisha ya dhambi na kumvaa Kristo Bwana wetu na kusafishwa kwa damu yake. Amekubali. Na katika vitu ambavyo vinawatesa watu wengi au katika agano ambalo Mungu analifuatilia na ni agano linawatesa watu wengi, ni agano la mtu na Mungu. Na ili agano hata wachungaji watadaiwa. Kwa sababu kuna watu wengi mmeongozwa sala ya toba. Wangapi waliwahi kuongozwa sala ya toba? Wangapi wameongozwa sala ya toba? Kama uliwahi kuongozwa sala ya toba, hilo agano la sala ya toba huwa unalitimiza.
Ni rahisi mtu kutamka maneno na kusema, sema Bwana Yesu, anasema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unirehemu, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Mimi ni wako, mimi ni wako, nitakutumikia daima, nitakutumikia daima kwa akili zangu zote, kwa akili zangu zote. Ni rahisi kuyanena maneno haya, simple sana, lakini kutimiza agano hilo, ni nani analolitimiza? Wewe uliyeapa kiapo cha namna hii na ukamwekea Mungu kiapo cha namna hii ya kwamba utamtumikia Mungu kwa akili zako, utamtumikia Mungu kwa nguvu zako, utamtumikia Mungu kwa mali zako. Je, ni kweli unalitimiza agano hilo? Je, ni kweli unamfuatilia Kristo kwa kutimiza agano hilo? Watu wengi tunatamani maisha ya utakatifu, lakini tukizani maisha ya utakatifu yanakuja kwa kunena mdomoni. Mungu haongeagi mdomoni akaliishi neno la mdomoni. La hasha. Biblia inazungumza maneno magumu sana. Kwenye kusoma maandiko ni laini sana na ni rahisi sana. Hasa neno limezoeleka kwa watu wengi la Mithali sura 16 mlango wa kwanza. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Neno hili limezoeleka sana na ni rahisi kulisema na ni rahisi kulisoma. Juzi nilisema Mungu huwa hambariki mtu pasipo mapatano. Yaani sahau kuiona baraka ya Mungu kama hakuna mapatano. Kwa sababu Mungu chochote anataka akifanye kwenye maisha yetu, anataka kifanye endapo ataona kinatija kwenye ufalme wake. Yaani hafanyi chochote kitakacholeta hasara kwenye ufalme wake. Aha, kuna mtu hajanielewa. Mungu ni mfanyabiashara wa ajabu sana. Hakuna mfanyabiashara anayekwenda kuwekeza jambo mahali asipoiona faida kwanza. Ndiyo kanuni ya Mungu. Hawezi fanya chochote kwako mpaka ione faida itakayotokana na wewe. Punga mkono namna kama unanisikia. Kuna mtu mmoja anaweza kaingia kwenye ujinga fulani, amekutana na boyfriend, wakaenda na boyfriend miaka miwili. Boyfriend akamwambia hapana, mimi sasa hivi sikutaki, tuachane. Huyu naye anasema mimi heri nijinyonge Kama utaniacha ili nijinyonge. Unasikia hiyo? Mimi nawatafuta hao. Nikiwapata watu kadhaa wa kujinyonga kwa ajili ya wanaume, kiukweli nitamwomba Mungu sana kwamba Mungu aongeze hao kanisani wawe wengi wengi, kwa maana wanatupunguzia mzigo wa maombi. Kwa sababu tena mbaya zaidi, ukijinyonga mwenzio anapata kipotable kizuri kuliko wewe. Uliyekufa ni wewe. Sijafa mimi, hajafa unayemfia. Umekufa wewe, na uwe na uhakika na njia unayoiendea. Huwa nasemaga neno hili. Mimi hata mke wangu ni la moja, mke wangu naishi kama rafiki. Popote napotembeaga simuonagi kama mke wangu, so namuona kama rafiki. Lakini huwa namwambiaga neno moja. Usije ukafanya kitu chochote kwa kusema utaniumiza moyo. Usije ukafanya kitu chochote kwa kusema utanikomoa. Utafeli. Utapotea. Ni sawa na mchawi anaenda kuloga maiti. Kuna vitu natamani ungevielewa vingekusaidia. Mungu hafanyi tu, wana wa Mungu, kwa sababu najua kuomba sana, but Mungu anafanya. Ngoja tuulizane swali mimi na wewe, si ndio? Si ndio? Daniel aliomba na maombi yake aliyoyaomba yalisikika mbinguni saa ile ile aliyokuwa naomba, siku ile ile aliyokuwa naomba, lakini Danieli hakupokea majibu. Na Mungu aliposikia siku ile ile, saa ile ile, alituma malaika Gabrieli apeleke majibu kwa Danieli. Malaika Gabrieli anakuja kwenye, anaanza kuvuka mageti, kavuka mageti, analeta majibu kwa Danieli. Alipofika kwenye anga la uweza, akakutana na wakuu wa Uajemi, wakamfunga breki, geti hili huvuki. Malaika Gabrieli akajitetea alivyoweza. Wakuu wa giza wakamwambia, hapa stop, hautapita kupeleka majibu kwa Danieli. Nipe tu sikio utanielewa maana yangu ni nini. Na Danieli anasubiri majibu, majibu hayaji. Danieli akachukua hatua ya kutokukata tamaa. Akaomba siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 21. My God. Ilipofika siku ya 20, malaika Mikaeli anashuka, my God. Anawachia wakuu wa Uajemi. Anasema nimeamua kushuka mwenyewe kwa sababu mjoli wangu mumeweza kumzuia. Sasa ninatoa amri, mmruhusu malaika Gabrieli apeleke majibu, alafu tuhojiane mimi na ninyi. Mnipe sababu ya kumzuia malaika huyu asipeleke majibu kwa Danieli. Na ndipo naona Gabrieli analeta majibu kwa Danieli. Na malaika huyo anamwambia Danieli, ndugu yangu, kama kujibiwa Mungu alikujibu siku ya kwanza, na mimi nikatumwa nikuletee majibu, lakini nilikamatwa. Kumbe na malaika wanakamatwaga.
Yawezekana uko mahali hapo umeomba muda mrefu na ukazani Mungu hajibu. Pengine Mungu alishatuma hata malaika wako kuleta majibu kwenye hatima yako, lakini kuna sababu zinachelewesha majibu ya malaika hawa wasije kwako. Danieli kilichomsaidia mpaka mbingu zifungue malango, Mikaeli atumwe, kulikuwa na katabia kalikuwepo ndani ya Danieli kalikosababisha malaika Mikaeli ashuke kwa spidi kuja kuwakemea wakuu wa Ajemi, mumruhusu yeye apeleke majibu. Wewe una tabia ipi inasemesha mbingu zifunguke ili malaika waachiliwe waje walete suluhisho kwako? Ulipookoka tu utakatifu uliingia, lakini siyo sababu ya Mungu kuleta kila kitu kwako. Aha. Unajua walokole wengi wamelewa kwenye kitu kimoja. Wamesema nikishaokoka nitambalale kwa Yesu, wakifikiri mafanikio yanakuja tu. We yaje tu kisha umesema nimeokoka, ninampenda Yesu. Kuna wenzao wametoa kafara watoto wao, wamekaa matumboni miezi 9 na akaja akatoa kafara, anataka mahali. Wewe kisha umesema nina usingizia nimeokoka. Mungu haji kwa kusema nimeokoka. Hatembei kwa sababu umeokoka. Wanasema wokovu ni bahasha, tafuta kilichopo ndani ya wokovu. Kwa nini utakatifu unakuja nikiokoka? Yes, nilikuwa ni mwenye dhambi, ni mchafu, nisiyefaa kitu. Nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu nimebeba asili ya kidunia. Wakati nimeingia kwenye wokovu, nimekubali kuzaliwa upya ndani ya Yesu Kristo. Maana yake nimezaliwa. Wokovu ni kuzaliwa. Na kama nimezaliwa, elewa kwamba kuna hatua za kutembea, kuna hatua za kufuata katika mwenendo wangu ili nipate kuifikiria ile baraka. Ndio maana Biblia inasema kwamba mlinzi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Ni kweli umeokoka, lakini hubarikiwi kwa sababu umeokoka, bado ni mtoto. Ndio maana kuna kuukulia wokovu. Ukikua kwenye wokovu, utakapokomaa ukaelewa nini Mungu anasema, ukaweka agano na Bwana, ndipo Mungu anaanza kutembea na wewe, kwa sababu una akili timamu, una magego timamu. Kama bado akili hazijakaa, hawezi kukupatia pesa. Wakati anajua akikupa pesa itakupeleka kwenye umalaya, itakupeleka kwenye ulevi, itakupeleka kwenye ukahaba. Mungu akupi pesa ya staili hiyo. Sio kama unanielewa? Hakupi pesa kirahisi mpaka kuwe na agano, mpaka kuwe na agano litakalotoa sababu ya Mungu kufanya kitu kwako. Unahitaji pesa, una agano lipi na Mungu mwenye hiyo pesa? Sababu usifikiri tu, ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie. Ibrahimu ameitwa na Mungu, ameitwa na Mungu, toka uende mahali nitakapokuonyesha. Na Ibrahimu akaanza safari, anaondoka asijua anakokwenda. Na alipofika mahali Mungu akasema hapa hapa, ishia leo hapa hapa. Vipi sasa? Nchi hii, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Ndio. Haina maana nimekupa. Nitakupa. Sijakupa, nitakupa. Unanielewa Kiswahili hicho kizuri? Maana Ibrahimu amefika kwenye ile nchi, hakupewa, aliahidiwa nitakupa. Punga mkono namna hii kama unanielewa. Nitakupa. Alafu nikisha kupa, kama kukubariki nitakubariki. Hasemi nimekubariki. Kama kukubariki nitakubariki. Kwa nini usinibariki leo? Hapana, kuna vigezo natafuta. Tukishaingia mkataba, tukakubaliana, tukasaini wote kwamba tutatekeleza vigezo hivi, nitakubariki. Bila mkataba sikubariki. Ngoja tuende pamoja. Kuna mtu hajanielewa hapa. Hebu kimbia kitabu cha Mwanzo. Inawezekana kuna mtu hanielewi. Kimbia kitabu cha Mwanzo. Kimbia kitabu cha Mwanzo. Ndio maana Mungu kutenda mabaya hakuzuii. Mwambie jirani, Mungu kutenda mabaya yako hakuzuii. Mrudie tena, Mungu kutenda mabaya yako hakuzuii. Kaka katumishi kametoka wapi? Nisubiri tu. Yaani Mungu kufanya wizi, we iba, hakuzuii. Unanielewa mzee? Fanya uzinzi unavyoweza, hakuzuii. Kuna nini huku? Ngoja twende kidogo, nitarudi huko. Mwanzo sura 12. Mwanzo sura 12.
Yes.
Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe kati ya nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Sababu ya kwanza ili ubarikiwe, anasema nawe uwe baraka. Hakikisha wewe kabla sijakubariki uwe baraka. Yaani kabla hujaitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu, cha kwanza wewe uwe baraka. Nisomee vizuri.
Amen. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Maana yake toka kwenye ardhi ya kwenu, alafu toka kwenye nyumba ya baba yako, alafu toka kwenye ukoo wa kwenu.
Yes. Yes. Yes.
Nchi, ardhi ya kwenu, jamaa, ukoo wa kwenu, nyumba ya baba yako, familia ya baba yako.
Yes. Yes, yes. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mstari wa pili.
Yes.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitakufanya, sio nakufanya, sio nimekufanya.
Yes.
Asa nitakufanya. Lini? Usiniulize. Ukienda nitakufanya
Yes.
uwe taifa takatifu.
Amen. Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Na kukubariki na kulikuza jina lako. Lakini hakikisha wewe uwe baraka.
Mstari wa tatu. Nami nitawabariki wakubarikio,
Ukishakuwa baraka, nitawabariki wakubarikio.
naye akulaanie nitamlaani.
Sikiliza, kuna watu watasimama kukutamkia mabaya.
Yes.
Kuna watu watasimama kukulani.
Yes.
Wewe hutafanikiwa, wewe hutafika uone hiki. Waache wakutamkie, huna haja ya kukasirika.
Amen.
Wanakusaidia kubeba matatizo yako.
Amen, amen.
Haujanielewa wewe. Unachotakiwa wewe kukifanya sio kukasirika. Unachotakiwa wewe kukifanya ni kujitahidi kuwa baraka. Hilo tu.
Amen.
Hilo tu.
Amen.
Kama utajitahidi uwe baraka, watakaoinuka kukubariki na wao watajoin kwenye baraka yako.
Amen.
Nitawabariki.
Amen.
Wakisimama kinyume chako kukulaani, wamejilaani, na mimi nitawaongezea laana. Haujanielewa. Haujanielewa wewe. Hakikisha uwe baraka. Hakuna visingizio. Ngoja nikusaidie. Ngoja nizungumze na binti mmoja. Kwenye ulimwengu tunaoishi kuna kitu, na hiki kitu nitakwambia kilitokana na nani. Kwa ulimwengu tunaoishi kuna kitu kinaitwa uchumba. Mmesema uchumba ni mchumba wangu huyu. Kwenye ulimwengu wa kiroho mbingu hazijui uchumba. Ninarudia usikie hii. Kwenye mwili mnaita uchumba, kwenye ulimwengu wa kiroho mbingu hazijui uchumba. Ndio maana kama unasemaga mimi na mwanaume huyu ananisumbua sana, kwa hili ni mkwepe, namwambia okay, wala hamna shida, umenikubalia kwamba utakuwa mke wangu, hamna shida, lakini moyoni mwangu mimi sina mpango naye huyu. Umejidanganya, umeweka muhuri wa mke wa mtu. Haujanielewa. Haujanielewa. Anasema ninasema tu nimlizishe. Nimlizishe huyu. Mbingu hazijuagi kulizisha. Ndio maana Yesu anasema ndio na iwe ndio, sio na iwe sio. Usiseme namlizisha. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Ndio maana Ibrahimu lilikuwa janja sana. Ibrahimu alikuwa na uongo mtakatifu. Unanielewa? Lilikuwa na uongo mtakatifu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alimapproach Mariamu. Umenielewa? Na akamwahidi Mariamu kumuoa. Kabla hajamuoa Mariamu, anakuja anasitukia Mariamu katumbo kameshainuka kama kitenesi. Ndugu yangu wewe. Haya sawa. Akamwache, nimwache kwa siri. Sitaki ugomvi na mtu. Ngoja nitoroke, nichochole kwa siri. Sio alikuwa mke. Kimwili anasema alikuwa mchumba wake. Umeelewa? Ngoja nifyatuke tu. Kiswahili Yusufu, tungetumia Kiswahili cha leo, tungesema alimtongoza Mariamu. Lakini kibiblia inasema alimposa. Kuposa ni kutongoza kule kule. Wakakubaliana, utakuwa mke wangu, tufanye maandalizi. Alipokutana na mambo yasitofahamu, Yusufu akataka kujitenga kwa siri. Sitaki nimwambie, nimkalaishe, aendelee na huyo mwanaume aliyempa mimba. Unanielewa Susunza? Kumbuka sio mke wake. Unanielewa? Alipotaka kuondoka kwa siri, mbingu zikafunguka. Mungu anamwambia Yusufu, usiazimu kumwacha Mariamu mkeo.
Huyu mke ametokea wapi? Kwa nini mbingu hazijui uchumba? Aliposema nitakuwa wako, na huyu akasema na mimi nitakuwa wako, mbingu zikafunga mkataba. Angalia umeolewa na wanaume wangapi? Angalia umeoa wanawake wangapi? Kuna watu leo wanacheka. Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Kuna watu mmemzidi hata Suleiman hapa. Namlizisha, usinipigie kelele. Sasa nisipomlizisha ka 10,000 siri. Hey, mwekundu wewe ni ukwepe. Mwekundu si ukwepi. Unakula vinavyokuja kukuniga, utavitapika. So kadri unavyokula tena unagonga na sadaka. Yaani umekubali, umegonga muhuri wa kuwa mke wa mtu, alafu ukasindikizwa na sadaka ya Msimbazi pa. Alafu nataka uolewe. Sahau hiyo. Mpaka uvunje hilo agano. Usipokuwa na uwezo wa kuvunja hilo agano, kuolewa sahau. Sasa nisikilize. Anasema Ibrahimu, mpaka utakapokuwa baraka. Yaani wewe uwe baraka, nitakubariki. Nitakubariki. Nisikilize. Ibrahimu ameenda kwenye ile nchi. Mtumishi unajuaje? Yes. Alienda kwenye ile nchi, akakaa pale na akamjengea Mungu madhabahu ya kwanza inaitwa Betheli. Akaanza kuliabudu jina la Bwana pale. Akamwabudu Mungu, lakini pesa hamuna, chakula hamuna. Mungu yule yule aliyemuita, nitakubariki, utafanikiwa, ndio ananifanya nalala na njaa. Ibrahimu akaondoka, njaa itaniua. Alienda wapi? Ibrahimu alienda wapi? Oh, kanisa lisome Biblia. Alipoona njaa inampiga kwenye nchi ambayo amesema uzao, wewe na uzao wako nitakupa nchi hii, lakini ndipo palipotokea nini? Njaa. Ibrahimu akasema nisije nikafa bure. Akanyanyua miguu yake na mke wake Sara, twezetu Misri. Misri kuna chakula. Kwa nini unakimbia kwenye nchi yenye baraka? Kuna njaa, kuna baraka wakati nakufa na njaa. Hivi unanielewa ninachozungumza? Unaweza ukakimbia hii nini Ramadhani. Ukakimbia Ramadhani, sioni baraka yote Ramadhani. Sasa ngoja nihamie Sumbawanga. Utaenda kupewa uchawi tu. Kumbe mafanikio yako yako Ramadhani. Ila kwa nini unaishi maisha magumu? Kwa nini unaishi maisha maskini? Kuna tabia zimefunga mafanikio. Pamoja na Mungu amekupa nchi nzuri, amekupa nchi yenye baraka, kuna tabia zimefunga mafanikio, hauyaoni. Ibrahimu alikimbia akaenda Misri, na alipofika Misri anasema wakali wakiingia malango ya Misri wako na mke wake. Ibrahimu akageuka akamwangalia mkewe, ni mzuri. We, aka kalembo haka na nyang'anywa wazi wazi. Ibrahimu akasituka, hapa bila uongo mtakatifu siponi. Akamgeukia mkewe akamwambia, tutakapoingia kwenye nchi ya Misri, najua wanaume wa Misri wakikuona kwa uzuri tu wataniua mimi wakuoe wewe. Sasa mimi tupatane, mimi niko tayari wewe uolewe ili nipate kuwa hai. Mke sasa huko na uhakika? Sina uhakika.
Wakinifuata sasa, usikatae, kaolewe. Ibrahimu anaingia Misri, Wamisri wakamwona Sara, wakaanza kumsifu, sasa hatujaona mwanamke mzuri kama huyu. Hey, hey, chombo. Wakaenda kumsifu kwa Farao, mtu mzuri namna hiyo ni chombo cha mfalme, nyinyi hapana. Wakambeba kwa mfalme, akabebwa awe mke wa Farao. Ibrahimu anaona. Alafu na Ibrahimu analiita shemeji, sasa shemeji. Wakampatia na vitu vya ushemeji. Na alikumbatia mali, akala na vimali vya ushemeji kwa mkewe. Wakampatia na mahali pa kukaa pazuri, akala akanywa. Mtu wa watu amesema nimeopoa chombo, kumbe umeopolewa. Alipoingia Mungu alisubiri watoe vitu vyote. Ibrahimu, kilichokuleta huku njaa, ngoja upewe vyote, ule ushibe, upewe na hiki ule ushibe. Lakini watazani wameopoa, hawajaopoa. Alipomchukua chumbani kwake, Mungu akamtokea Farao. We uweze kubeba mke wa nabii wangu, mrudishe tena, usimrudishe mikono mitupu. Ibrahimu amekaa na wamebeba chombo changu. Mungu akamwambia yeye, nakurudishia mwanangu. Nisikilize, hakukaa Misri. Walipomrudisha mke, ndipo naona wanasema wakarudisha na vitu, lakini huku ndani wanalalamika, sasa Ibrahimu, lakini ulitudanganya. Sasa sijawadanganya, huyu sio mke wangu, niliwaambia ni dani, ni dada yangu. Sasa we, na kati Mungu amesema ni mke. Sasa hey, sikiliza, hapa kuna uongo mtakatifu. Ibrahimu hakuongopa. Umenielewa? Ibrahimu hakuongopa kwa sababu Sara wametoka kwenye kiuno kimoja cha baba yake. Manake Sara na Ibrahimu walikuwa mtu na dada yake. Ndio maana ikumpa ugumu kuambia Farao, huyu ni dada yangu, sio mke wangu. Farao akasema acha ujinga, Mungu amesema wewe huyu ni mke wako, mpaka tunapigwa na kupigwa tulete na vitu kinguvu, inakuwaje sasa? Mimi nilioa huyu awe mke wangu, lakini kiukweli ni dada yangu. Mimi na Sara ni baba mmoja, ila nilioa kwa sababu ni mtoto wa mama mdogo. Ndio maana hizi nyumba ndogo zina shida. Nilioa kwa sababu ni mtoto wa nyumba ndogo, akawa mke wangu. Kwani kesi inaendelea? Kwani si dada yake? Utasema amekuongopea? Wakampatia na kila kitu na watumwa, mumshindikize aende. Sema mimi nilichokuwa nakitafuta chakula tu. Akaondoka. Biblia inasema Ibrahimu hakurudi Betheli kwa sababu kuna njaa. Akaenda katika mialoni ya Mamre, akajenga madhabahu kule. Daudi, fuatilia, kuna waya naona umepigwa shoti. Unanisikia ninachozungumza? Ibrahim akaenda mialoni ya Mamre, na alipofika kule nako, yani kumbuka ameitwa na Mungu afanye hiki. Alipofika kule mambo magumu, maisha ndio hivyo hivyo. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Akamjengea Bwana madhabahu, akalitia jina la Bwana kule. Sikiliza, Mungu akasema kesi ya chakula na itatua, kesi ya shekeli na itatua, kesi ya mifugo na itatua. Ndio maana ukisoma sura ya 13 asema Ibrahim Akawa tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu. Hilo likatatuliwa. Lakini kuna mengine hayatatuliwi mpaka kuna tabia itoke. Niweke agano na wewe. Ibrahimu akakasirika na imani ya kumwamini Mungu ikapotea. Ndipo anakuja kwa Mungu. Mungu anamtokea anasema, Ibrahimu, tuanzishe safari, tunahitaji kuondoka hapa. Hebu wachukue watu tuondoke, tuende moja, moja, mbili, tatu. Inabidi uende ufanye moja, mbili, tatu. We Mungu vipi? Yaani mimi niondoke tu? Yaani kila siku ondoka, ondoka. Naondokaje sasa? Alafu naondoka hata mtoto umeninyima. Naondokaje sasa? Kama tu kunibariki uzao umeshindwa. Siendi. Mara ngapi wewe uko hapa umesema siendi kanisani kwa sababu nilala na njaa. Siendi kanisani kwa sababu nimekosa nauli. Tena nauli inayosema umekosa nauli pa kutembea kwa nusu saa. Hivi kutoka hapa Ramadhani mpaka mjini pale sokoni unatembea muda gani? Nimekosa 700 ya bajaji, kanisani siendi. Ibrahimu akashindwa kumwamini Mungu, na aliposhindwa kumwamini Mungu akasababisha laana mpaka kwa watoto wake. Nakumbuka laana hii aliyesababisha Ibrahimu hana hata katoto kanakolia ndani. Juzi nilisema unapofanya uzinzi alafu bado ni kabindi, ujue unalaani mpaka vitoto vyako, bado hata mayai hajaanza kuanguliwa tumboni mwako, lakini watoto umeshawalaani. Ibrahimu alikuwa na katoto, lakini alitengeneza laana mpaka kwa watoto wake. Mungu anamtokea Ibrahimu, kwa sababu umeshindwa kuniamini, nitolee ng'ombe, manake ndama dume la miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na mbuzi jike wa miaka 3 na njiwa na mwananjiwa, nitolee iwe sadaka. Alafu akaondoka. Yawezekana yupo mtu mmoja hapa anasema, pasta, nilitoa, nimetoa mpaka sadaka, lakini Mungu hajanijibu. Hata Ibrahimu alitoa sadaka na Mungu akaondoka, hakujibiwa. Sadaka imeliwa, majibu hayajaja. Kuna mtu hajanielewa. Twende kitabu cha Mwanzo sura 15.
Amen. Mwanzo 15 mstari wa kwanza.
Soma.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami
Yaani wewe unaniambia mimi ni Mungu kwako, nitakulinda, ni ngao ya thawabu sana. Hivi unaelewa unachokizungumza wewe? Utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Kila siku unaniambia twende twende, alafu unanipelekesha, hujanipa hata baraka ya watoto. Utanipa nini?
Na atakayemiliki nyumba yangu,
Atakayetawala nyumba yangu ni haya mafanyakazi.
ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Abrahamu akasema, tazama, haujanipa mtoto yote, Ndio maana hata Israeli kilichowafyeka jangwani yalikuwa ni manunguniko. Mungu haangalii kuomba kwako, Mungu anaangalia tabia yako. Maanake maombi yako yaambatane na tabia. Aha. Kama tabia yako chafu, maombi hayatakaa yajibiwe. Hello? Luka nenda 8. Ngoja nikusaidie kusoma.
Watasoma kwa muda wako wao. Wengine sisi tunasomaga kidigo, kwa hiyo tutasomaga kwa muda wako wako. Mstari wa 8 anasema, akasema, e Bwana, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Aliyeomba sadaka, tuulizane mimi na wewe, alienda wapi? Maana Ibrahimu ameandaa sadaka, anasubiria ampatie aliyemdai sadaka, ila haonekani. Mpaka ndege wanakuja kula, Ibrahimu amekazana tu anafukuza. Msile nyama ya bwana wangu, msile hii sadaka ya bwana wangu. Huyu Mungu alienda wapi? Wewe umetoa sadaka leo, unataka Mungu akujibu asubuhi. Unajua hakuna kitu nililiaga mimi kwenye maombi siku moja, niko nalia kwa sababu moja tu, na hiki kinanihangaishaga mpaka leo. Walokole waliojaa makanisani, walioko siku zote wako hapo, kupokea muujiza ndugu inakuaga ngumu. Yaani ukipokea muujiza wandondokela. Lakini kuna kajamaa kametoka huko kanakuja na kwambia kakombe, unajua yani ni leo nimeamua kuja kanisa. Huyu ameingia automatically anapokea muujiza. Yaani pamoja na wewe unacheka, kamekuja, yani mwenzio ameweka iko hapa. Macho yenyewe yananana, akipiga hatua moja namna hii, alafu anairudisha namna hii. Sasa unajua. Alafu huyo ndio anakuja anapokea muujiza simbo. Unajua huwa inauma, lakini ndio ukweli. Kwa nini walioko makanisani hawapokei muujiza kwa haraka? Kwa sababu wanafika mahali wamesema niliokoka mwaka 98, ameogelea kwenye wokovu, yuko kwenye mazoea ya wokovu, yuko amelewa na wokovu. Nasema kuokoka ni kila itwapo leo. Ukiliona hilo, Mungu atakubadilisha maisha yako kila itwapo leo. Kinachotupoza ni mazoea. Ibrahimu alitengeneza mazoea kwa sababu anaongea na Mungu muda wote. Anaongea akisema nikitaka nikae hivi ananiita. Alafu mbaya zaidi Mungu akamfanya Ibrahimu rafiki. Yakatengenezwa mazoea. Akajua Mungu ni Mungu wa mazoea. Mungu sio shemeji yako. Yaani wazoee shemeji zako na wajomba zako, lakini Mungu hazoeleki. Ibrahim akasubiri yawe yuko hapo. Anafukuza, hamna. Anafukuza, hamna. Anafukuza, hamna. Sio Mungu yuko mbali. Mungu yupo. Ila kuna tabia imekufarakanisha na Mungu. Kuna tabia iliyoko ndani ya Ibrahimu ilimtenga na Mungu. Biblia inasema mpaka kajua kanaenda kuzama, ndipo Mungu anatokea. Na hatokei kuleta baraka, anatokea kuleta nini? Maliza mwenyewe. Ililetwa na shetani? Ililetwa na nani? Alipokuja kwa Ibrahimu, anasema Ibrahimu, kwa sababu ya kutokuamini kwako, hivi leo umeingiza uzao wako utumwani. Watakaa miaka 400 Misri. Lakini anaambiwa watakaa miaka 400 Misri, hana hata katoto kanakomsumbua ndani. Wewe umelaani watoto wangapi?
Una miaka 10, hata miaka 16 haijafika, umeanza kubembea na wanaume. Mpaka uje ufike miaka 28. Umebembea na wangapi? Na umelaani watoto wangapi? Kuna siri ya kutunza miili yenu. Ndio maana anasema uweze mwili wako. Kuna umasikini hautuachii kwa sababu kuna mambo tumeyakumbatia hayana kichwa wala miguu. Biblia inasema kama unafanya zinaa unashiba. Je, unashiba? Nisiongee mimi, ngoja niulize Biblia inasemaje. Ngoja nisiongee mimi, Biblia iniulize inasemaje. Twende kwenye kitabu cha Ezekiel sura 16. Biblia inasema umetanua miguu yako, kila aliyepita ni wako. Ngoja niseme. Hebu anzia pale Ezekiel 16. Anzia mlango wa 25.
Amen. Ezekiel 16 mstari wa 25. Umejenga mahali pako palipoinuka.
Umejijengea mahali pako palipoinuka,
penye kichwa cha kila njia,
penye kichwa cha kila njia,
ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo.
Ukajitegemeza uzuri wako. Yaani unautegemea uzuri wako, alafu ukafanyika kuwa chukizo kwa Mungu. Popote unapotembea unajivunia uzuri. Sikiliza, hata bibi yako unaona amekongoloka mashavu leo, alikuwa mzuri kama wewe. Kuna saa itafika utakongoloka, hakuna hata atakaye kupigia mluzi. Kama unafikiri natania, kamuulize bibi yako leo. Kama kuna mtu anampigia mluzi mchumba. Hello? Mnisamee, mimi naongeaga kitume. Hello?
Amen.
Hebu soma hilo neno.
Amen. Umejenga mahali pako palipoinuka, penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu.
Akafanyaje?
Ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu.
Usiseme nimesema mimi, wewe soma Biblia, usiniangalie mimi. Soma Biblia.
Ukaongeza mambo yako ya kikahaba.
Ulipotanua miguu ukaongeza malaya mara 7 mpaka kwenye ukahaba.
Mstari wa 26. Tena umezini na Wamisri.
Tena Umezini na Wamisri.
Jirani zako.
Haujalizika. Yaani umezini na jirani zako na mume wa jirani yako. Hujalizika.
Wakuu wa mwili.
Anasema tena ukaenda kwa wakuu wao, hujalizika.
Ukaongeza mambo yako ya kikahaba.
Ukaongeza tena mambo yako ya kikahaba Ili kunikasirisha.
ili kunikasirisha. Basi tazama.
Basi tazama.
Kwa ajili ya hayo.
Kwa ajili ya hayo Nimenyosha mkono wangu juu yako.
nimenyosha mkono wangu juu yako. Nami nimelipunguza posho lako.
Nimepunguza posho lako, maana sitaki kukubariki tena. Sitaki kukuinua tena. Nimeondoa mkono wa baraka juu yako.
Na kukutoa.
Na kukutoa
kwa mapenzi yao wanaokuchukia.
Sikiliza. Yaani nimekutoa. Nimesema Mungu hakukasiriki. Wewe fanya. Unanielewa? Kufanya unayofanya Mungu hakuzuii. Lakini yatakutesa. Asema na kukutoa kwa hao wanaofanyaje?
Wanaokuchukia. Binti za Wafilisti.
Ndio.
Walioyaonea haya mambo yako ya uasherati. Mstari wa 28. Pia umefanya mambo ya kikahaba.
Ya kikahaba.
Pamoja na Waashuri.
Yaani hujaishia kwa Wamisri tu. Hujaishia kwa wakuu tu. Ukayatanua wigo mpaka kwa Waashuri. Ndugu yangu wewe. Hello.
Amen.
Watasoma kwa muda wao. Watasoma kwa muda wao. Kuna nguvu ya Mungu huwa haikai kwa mtu bila agano. Unanielewa sasa? Ndio maana unapohitaji mafanikio ya aina fulani, jana nilisema kabla hujayapata yale mafanikio, Tafuta kwanza ufahamu. Uwe na ufahamu juu ya hayo mafanikio unayoyahitaji. Kama una ufahamu wa hayo unayoyahitaji, sikiliza. Biblia inasema kama kuyapata unaweza kuyapata, alafu ghafla yakapotea. Nayo mali itajifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni. Ndio maana pesa inakuja inapitiliza. Kwa nini? Ikipiga hodi inaona uzizi. Haikai. Haikai. Unanielewa? Uzizi ni sumu ya ajabu sana. Moja, ina tabia ya kuua ubunifu. Niwaambie wanangu Dar es Salaam, mimi ni mwanauchumi. Unapohitaji kufanikiwa, kama unahitaji kuwa na makampuni, kama unahitaji kuwa na shule, unahitaji kuwa na miradi yako, lazima uanze kuhamisha akili kwenye ajira. Sisemi kuajiriwa kubaya, kaajiriwe, lakini akili yako isiwe kwenye ajira. Mbadala wake hamisha akili, anza kutengeneza ubunifu wa namna gani ya kuajiri watu. Yaani badala wewe kuajiriwa, tafuta namna ya kuajiri watu. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Oh my God. Kwa sababu mtu anayeajiriwaga siku zote ni tumwa, na anatabiri laana ya utumwa mpaka kwenye vitukuu vyake. Lakini mtu anayejifua kujilinda mwili wake na kupanua wigo wa fikra apate kuajiri watu, huwa anasababisha utajiri mpaka kwenye kizazi chake kijacho. Oh my God. Naomba nisikilize. Na ndio maana kuna kalokole kamoja kamekuwa kaaminifu sana kanisani, kameokoka, kameajiriwa mahali fulani, kanapewa mshahara. Kwenye mshahara kanaopokea kanapeleka fungu la 10 kanisani. Kalipopeleka fungu la 10 kanisani, ile baraka inagawanywa pasu kwa pasu. Maana baraka uliyopewa kwa kutoa fungu la 10 kwa uaminifu wako inapasuliwa pasu. Nusu inaenda kwa aliye kuajiri, nusu inakaa kwako. Afu na ile iliyokaa kwako haifanyi kazi kwa sababu huna kitu cha kusababisha hiyo baraka ifanye kazi. Na Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ndio maana Yusufu alipoingia kwa Potifa, nani alitajirika? Yusufu alitajirika. Nauliza tena, Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, nani alitajirika? Maana yake kama utakaa mkao wa kina Yusufu wa kwenda kwenye nyumba za kina Potifa, maana yake nyota yako ni kitega uchumi cha kina Bakhresa. Hujanielewa wewe. Na ndio maana anayekuajiri, naomba nisikilize, hakuna mtu anayefanikiwa peke yake duniani. Yoyote aliyefanikiwa amefanikiwa kwa sababu kuna nyota za watu zimemsaidia kufanikiwa. Mwanangu nisikilize, kabla hujatafuta pesa, tafuta ufahamu wa pesa, ujifunze kuajiri wengine. Maana yake ni nini? Hauajiri watu, unatafuta nyota zao zilete mafanikio kwako. Wakati wanatoa kafara watoto wao, wewe tafuta mbinu za kuajiri watu. Hautoi kafara ile unawasogeza watu. Unakupa kipande hiki, unanisogezea hiki, nakupa kipande hiki, unafanya namna hii. Utatumia nyota zao kuleta mafanikio kwa maisha.
Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Kuna kamsemo kwa wahenga kanasema hivi, kidole kimoja. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Biblia inasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hufanikiwi. Utasomba tofali mpaka kiuno kinakatika, kutafutia gari imekatika sandbelt, hufanikiwi. Wajipinde, pasuka. Sasa mimi nalimaga kivyangu vyangu, wewe limaga kivyako vyako, uone kama kuna baraka. Siri wewe unapoeneza mwili wako unaotumia, unaendekeza unavyotaka wewe. Viungo vimetunga sheria, vinafanya mambo ya ajabu, vinafanya mambo ya ajabu ndugu, vinakuuza. Ndipo Mungu anasema kwa kile kitabu cha Zaburi, angalia mstari wa kwanza. Ni Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo ni kuagizayo hivi leo. Hivi leo anasema utabarikiwa, uingie hapo, kutoka hapo na kadhalika. Umenielewa?
Amen.
Unajua nilifuatilia hiki kitabu. Baraka za Mungu zina mistari 14 tu. Ukurasa huo una mistari 68. Una mistari 68. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 zinatangazwa baraka. Mstari wa 15 mpaka 68 zinatangazwa laana. Alafu anasema kwa sababu ya mambo haya utalaniwa. Sasa unafanya uzizi. Sikiliza. Sikiliza. Hasa mnisikilize nyinyi wanaume nyinyi. Mnisikilize nyinyi wanaume nyinyi. Si wanaume tuna matatizo. Wanaume sisi tusiposemeana sisi kwa sisi, wa kutuokoa hatuna. Ndio maana ulimwengu wote wanaume wanakufa ovyo ovyo. Sikiliza. Mwanamke anapozini, nguvu ya kufanya kazi huwa inapotea. Wanabaki magolikipa nyumbani. Mwanaume anapofanya uzinzi, akili inafyatuliwa. Ndio maana Mithali anasema mwanaume alalaye na mwanamke hana akili kabisa. Kwa sababu mwanaume anapokutana na mwanamke kuna akili huwa zinaondolewa. Ndipo nasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, kimbia mlango wa 27 na 28. Angalia anachosema 28 hapo.
Amen. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 27. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri, na kwa pele, na kwa kujikuna sana,
na kwa bawasiri, na kwa pele, na kwa kujikuna, ambayo hupati kupona, Mstari wa 28.
ambao hutapata kupona.
Bwana atakupiga kwa wazimu.
Bwana atakupiga kwa wazimu. Una roho ya kuchanganyikiwa. Roho ya kuchanganyikiwa itakaaga nyumbani mwako. Atakupiga kwa wazimu. Alafu anafunga moyo usione taswira, usione mwanga mbele, usione biashara. Ndio maana kuna watu hata wapatie pesa leo, atakwambia sasa nitafanya nini? Anasema nitakupiga. Toma
Mstari wa 28. Bwana atakupiga kwa wazimu.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu, na kwa bumbuazi la moyo.
na kwa upofu, na kwa bumbuazi la moyoni,
Maana yake akili imechanganywa, huwezi kuona chochote cha kufanya.
Yes.
Ukitembea unatembea bwana hadi kumekucha.
Kwani mimi na shida gani? Una shida ndio. Lakini kimekupoza nini? Kilichokupoza, vijana wa mitaani wanasema msingi kiuno. Hicho ndio kilikupoza. Umewekeza mwili wako kwenye ukahaba, ukazani huo ndio msingi wa ustawi wako, kumbe ndio msingi wa kuua maisha yako. Wewe kazana kusema msingi kiuno, alafu uone. Ndio maana unakuta kila tunapozaa tunaachia kizazi tunachokiacha kiko kwenye umasikini. Hakuna kinachojikwamua. Kinajikwamuaje? Kuna laana. Kinajikwamuaje? Ndio maana wengine tunapasuka hata kwenye utumishi. Tumetoka kwenye familia fulani mpaka tulipovunja maagano fulani, ndipo naanza kuenda kidogo kidogo nachomoka, kidogo kidogo nachomoka, kidogo kidogo nachomoka. Sio rahisi. Sikiliza, Daudi anasema neno gumu ya kwamba kumbe kuna mazingira napitia sio kwa sababu mimi nimetenda dhambi. Daudi anasema chanzo cha mimi kuwa hivi nilivyo, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake mimba ya mimi ilitungwa bila kutarajiwa. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Na Mungu unamwanza kumlilia, Mungu anakukataa. Anasema mimi sina shida na wewe, lakini tatizo ulilonalo ni mama yako na baba yako. Nisomee tena, narudi kwenye Ezekiel. Ezekiel 16 tena. Narudi hapo hapo. Nataka mnichukie, na muda mchache tu. Na unichukie kwa muda huu. Ezekiel 16. Anzia mlango wa kwanza.
Amen. Ezekiel 16 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema.
Neno la Bwana likanijia tena kusema.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu
Mwanadamu, waambie watu wa Njombe matatizo yao.
machukizo yake, Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Useme,
Useme na watu wa Njombe, Mungu anawaambia hivi,
Bwana Mungu auambia Yerusalemu, asili yako,
asili yenu ninyi watu wa Njombe, na kuzaliwa kwenu ninyi watu wa Njombe,
na kuzaliwa kwako, kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Kuna Muhehe na Mpogolo huku Njombe.
Mwamori alikuwa baba yako,
Yaani Mbena alikuwa baba yako
na mama yako alikuwa Muhiti.
Na mama yako alikuwa Muhehe.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, tangu siku uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, hukuunganishwa na mizimu ya ukoo, hukutenganishwa na mizimu ya ukoo.
kitovu chako hakikukatwa, Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo,
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Jesus.
Umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo asili yako ndio imekufanya uwe hapo ulipo mpaka siku utakayetoka kwenye asili uingie kwenye asili ya Kristo. Amekali. Umvae Kristo kwenye maisha yako. Kuna vitu vitaanza kukatika. Kuna vitu vitaanza kukuachia.
Amen.
Kuna vitu vitaanza kukukimbia.
Amen.
Lakini kuna tabia lazima zitoke ndani mwako, ndipo hayo mambo yaanze kukuachia.
Amen.
Huwezi kuachiliwa na umasikini kama kuna tabia hazijatoka.
Yes. Amen.
Sasa Mungu anasema, mimi sina shida. Mimi sina shida. Shida iko kwako wewe. Kwa sababu uko kwenye asili za uzao wenu. Ndugu zangu, tunapozungumza mambo ya uzinzi, tunazungumzia agano la damu. Maana yake unajitoa kafara mwenyewe. Unajiuza mwenyewe. Lakini kama unajitoa kafara, unajitoa kafara kwa nani? Nisaidie kumtikisa jirani yako. Mwambie mume ulio nayo, mwambie mume uliye naye ulijitoa kafara kwake. Na huyo mwanaume uliye naye amesimama kwa niaba ya Kristo.
Lakini kama sio mume wako na umeiba mume wa mtu, umejitoa kafara kwake. Na kama umejitoa kafara kwake, maana yake huyo mume amesimama mbadala wa shetani. Na ndio maana nisikilize, Biblia inasema Ibrahimu akamuona Bwana kwa Sara. Yaani Ibrahimu anamuona Kristo ndani ya mkewe, na Sara akamuita Bwana ndani ya Ibrahimu. Sikiliza, hawapo hapo, bwana mradi wapo. Ndio maana hata kama ni mwanaume, hebu ondoka kujisifu mi kichwa. Lazima uelewe maana ya kichwa, kwa sababu mwanaume sio jizia. Lazima uelewe position, nafasi aliyokupa Mungu. Usiseme wewe ni kichwa kwa sababu umevaa suruali. Hakuna aliyeshindwa hapa. Lazima uelewe nafasi yako. Ukiichunga nafasi yako, utawalea watoto katika maadili mema. Ndio maana anasema nimempenda Ibrahimu na nimemjua Ibrahimu kwa sababu atawafundisha watoto wake na atawafundisha watoto wake na watoto wa watoto wake kunicha mimi, wanijue mimi. Wewe unafundisha kizazi gani? Nyie watu nyie, mimi nafyatuka. Uliwahi kujiuliza? Nisikilize, mtoto wako uliyomzaa wangapi wanaanza kumfundisha mtoto? Anza kusema mama. Wangapi wanamfundisha mtoto anza kusema mama? Biblia inasema kama hujui mifupa ya mwanao akuavyo tumboni mwako. Oh my God. Oh my God. Usije ukajisifu kwa jambo lolote. Nisikilize mwana wa Mungu. Mtoto, kuna energy iko ndani mwako. Kabla nimesema mambo machafu, hata wengine unaona watoto mnapiga, mnapiga hawapigiki, malaya, vizizi, lakini vilijifuzia toka tumboni mwako. Unanielewa? Kuna wengine mnaangalia, mmeketi na vitoto naongea maneno ya ovyo ovyo. Sasa akajielewi, kakwambia nani? Alafu ashukuriwe Mungu, akili kizazi kimefyatuliwa akili. Yaani kitoto kina miaka 2 usikiseme. Kinajua TikTok. Kina miaka 2. Vitoto siku hizi vinaanza kucheza mipira tumboni mwa mama zao. TikTok inaanzia tumboni. Unanielewa zungumza? Ndio maana kigumu. Ndio maana hata leo hata kuolewa ndoa zimekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Binti anatafuta mume, yule amejisema nimejituza, natafuta mume, na mume yuko kule anatafuta mke, lakini wakija kwa sababu ya kizazi kilichopo, shetani anawapishanisha. Huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto, hawakutani. Kwa nini? Kuna mikao haijawa sawa. Kwa unakuta huyu anakutana na nyang'au na huyu anakutana na nyang'au. Mwisho anasema wamehubiri we nijituze. Wewe kila nikijituza nikimwambia yule mwanaume mpaka uje tuwe smell nini, atachelewa, atachelewa. Heri nikamuonjeshe. Alafu naenda kila kitu kinaharibika. Sikia, wanaopika jikoni ndio wanaonjaga chumvi ya mboga isije ikazidi. Mwanangu, hiyo sio chumvi.
Jesus.
Lazima utengeneze aina ya tabia.
Amen.
Mungu atakapoiona ile tabia ndipo atafanya kazi na wewe.
Yes.
Lakini narudia tena, Mungu hakuzuii kufanya mabaya. Unanielewa?
Amen.
Kwa sababu yeye hana shida na hao, ana shida na watu waliosikia neno lake na kufanya maagizo yake. Hao ndio anaendana nao.
Amen. Amen.
Kuna mtu anasema unaongea lugha gani wewe? Kitabu cha Ufunuo sura 22 mlango wa 11. Biblia inasema mwenye kufanya mabaya na azidi kufanya mabaya, mwenye kufanya uchafu azidi kufanya uchafu, mwenye kuiba azidi kuiba. Hakuzuii, ila utakachokikuta. Usije kwa Mungu sema Mungu mbona mimi unioni? Wewe ndio umuoni. Wewe ndio umuoni, Mungu anakuona. Ila amekuacha kwa sababu umeinama chini ya miti mibichi unafanya ukahaba. Yeye hawi lazi na makahaba. Nisome.
Amen. Ufunuo 22 mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
na mwenye uchafu Wewe wafundishe yaingie huku yatoke huku. Usifikiri unamkomoa Pastor Emmanuel au unamkomoa anayehubiri hapa. Mimi napalilia kibarua changu. Mimi nafanya ibada yangu.
Amen.
Hunisumbui, unibabaishi.
Amen.
Na hata nikitoka hapa malaika wanatia tiki. Siku ya leo nimeingiza. Unanielewa zungumza?
Amen, amen.
Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Soma.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki basi azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu na azidi kutakaswa. Amen.
Ndio maana tuko kwenye utakaso. Tunatamani tukupe elimu ya kutamani zaidi na zaidi na zaidi kujitakasa kila itwapo leo. Mwenye haki huwa anajitakasa, huwa hajichafui.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Lakini kama sio haki, unaweza mimi sio mwenye haki, uking'ang'ana na uzinzi hatukushikilii.
Jesus.
Fanya uzinzi wako. Mimi kibarua changu nimefanya na imeandikwa.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa zungumza?
Amen. Amen.
Hana shida. Ndio maana unaweza kuuliza mtumishi, kwa nini Mungu hapendi? Yaani hachukii ninavyofanya hivi, utajua mwenyewe. Mungu amesema nimeweka uzima na mema, mabaya na mauti mbele yako. Alafu akasema chagua. Lakini mimi nakushauri. Kumbe Mungu anakushauri. Ukigoma kushaurika, kama kufanya we fanya.
Jesus, Jesus.
Mimi nakushauri kwamba chagua uzima ili uwe na amani. Kama Mungu anakushauri, kwa nini nafikiri alikuwa na uwezo wa kukukomandi sasa, nataka hiki. Kinachomfanya kushauri kwa sababu kuna agano, mapatano.
Amen.
Ndio maana hata Mungu kumuweka mwanadamu awe mshitaki wako, aliona ye kuna watu wangepewa wa hukumu. Mungeshakuwa viuaji nyie, mungeua wengi wote. Sasa Mungu akasema kwa sababu ya mkataba, nina mkataba baina yangu na shetani. Shetani ndiye atakuwa mshitaki wao. Ndio maana kila unakochochola njia, wakati wewe unasema kuna giza, ni giza kwa bibi yako, ni giza kwa jirani yako, ni giza kwa shangazi yako, lakini kwa Mungu hakuna giza, kwa shetani hakuna giza. Umesema niko na mume wangu chumbani wawili. Hauko peke yako, wala hauko na mume wako, na Mungu yupo. Na kama si Mungu, Shetani yupo. Ningekuwa nafundisha Qur'ani leo, ningesema hivi: majini yanapenda sana ibada za azana. Ndio maana hata kitabu cha Isaya kwenye Biblia anasema majini na babe mwitu hukaa katika nyumba za ibada za hao wenye kuazini. Kwa sababu majini na Biblia ni vitu viko tofauti. Majini hayataki kelele kelele. Mapepo hayataki ghasia. Hayataki ghasia. Mwenye kufanya uzulumaji azidi kuzulumu tu. Wewe zulumu. Kuna hatua ambazo Mungu anatamani uzijue zikusaidie maishani. Haleluya. Haleluya. Zikusaidie maishani. Warumi sura ya 6 mlango wa 22. Warumi sura ya 6 mlango wa 22.
Amen. Warumi 6 mstari wa 22. Anasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru, na kuwa mbali na dhambi,
Anasema, mkisha kuwekwa huru, mkishaokolewa afu mkawa mbali na dhambi,
na kufanywa watumwa wa Mungu,
na mkageuka mkawa wafuasi wa Kristo, mkawa watumwa wa Mungu, basi mnayo faida yenu, ndiko kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele.
mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Amen.
Rudia tena maneno hayo.
Amen. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru,
Mkishawekwa huru
na kuwa mbali na dhambi,
na kuwa mbali na dhambi, maana kama umeokoka, hebu acha kurudi kwenye uzinzi, acha kurudi kwenye ulevi.
Yes. Amen.
Tenda haki.
Amen. Na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Mnayo faida, ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mlango 21. Petro wa kwanza sura ya kwanza mlango 21.
Amen.
Kimbia hapo, muda wangu umeshanikimbia hapa.
Petro wa kwanza mstari wa 21 anasema,
Petro wa kwanza mstari wa 22. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Amen. Mkiisha kujitakasa roho zenu, kwa kuitii kweli, kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa nini?
Kwa moyo.
Kwa moyo.
Amen.
Kwa moyo. Kama wewe ni msafi, basi tenda haki. Tutaona utulivu ulionao katika kuifanya kazi ya Bwana.
Amen.
Hautakuwa na fikra nyingine zaidi ya kuikuza kazi ya Mungu.
Yes. Amen.
Utafanyika kuwa nguzo kwenye madhabahu ya Jehova.
Amen.
Kila utakapogeuka utakuwa ni baraka.
Amen.
Ni rahisi kufanikiwa na kufika masafa marefu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni rahisi kufanikiwa na kufika masafa marefu. Na utaiona nguvu ya Mungu ikikupigania. Ikikupigania. Lakini nguvu ya Mungu haiji tu. Mungu ni Mungu wa agano. Jana niliwaambia hivi. Ngoja tuone hiki kitu. Nilikuwa naongelea Ibrahim kwamba Ibrahim ili afanye hiyo baraka, awe tajiri wa mali, awe tajiri si wa fedha, awe tajiri wa nini, kitu cha kwanza alipoanza kulalamika mara hili mara hili, ndipo Mungu anamwambia Ibrahimu, naweka agano na wewe. Na agano la Ibrahimu, wangapi wanajua agano la Ibrahimu? Agano la Ibrahimu ni agano gani?
Agano la utajiri,
Wangapi wanajua agano la Ibrahimu?
agano la baraka.
Mungu alimpa agano Ibrahimu la tohara. Alipofanyiwa tohara, wakaingia mkataba wa damu ya tohara. Ndipo nasema kama kukubariki utabarikiwa. Una nini nazungumza? Ibrahimu alipewa agano la tohara. Na alipopewa agano la tohara ndilo linalofanya kazi mpaka leo. Musa ameitwa na Mungu na akatumwa na Mungu, nenda Misri, akakubali. Nilizoongea juzi hii. Musa akafikiri tunaendaenda tu. Wakati amekubali kwenda Misri, wako jangwani wanaenda kukomboa Israeli. Mungu yule yule aliyemtuma akamtokea kuja kumuua Musa. Sasa unaniuaje wakati ulinituma mwenyewe? Unauaje na wakati umenituma mwenyewe? Biblia inasema Sipora akaelewa huyu ni Mungu wa aina gani, akampiga ngwala mumewe, akamtairi yeye na watoto wake. Mungu akanyamaza. Na Mungu aliponyamaza sasa, hapo sasa nimelizika. Kwa nini? Sasa safari iendelee kwa Israeli. Why? Ndipo Sipora anasema hakika we Mungu, u Mungu wa agano la damu. Ndio maana anasema hata ninyi mnaelia leo hamjafanya vita hata kumwaga damu kwa ajili ya dhambi. Wewe unataka baraka tu, damu ipi umeimwaga itengeneze agano na Kristo? Kila siku unahangaika na watu, hautaki kuhangaika na kazi ya Mungu. Ufanye agano na Mungu. Alafu Mungu akubariki, unampa nini? Kipi? Kuokoka bure. Kuokoka bure. Nasema kuokoka bure. Kutembea na Mungu kuna gharama.